Habari ndugu mtazamaji wa Fursa Mia Mia. Leo hii nimekuandalia mada ya biashara ya mitandio. Kama unavyojua, katika channel yetu ya Fursa Mia Mia tunazungumzia biashara. Katika channel yetu ya Fursa Mia Mia tunazungumzia biashara kadha wa kadha, biashara nyingi sana ambazo tunazungumza ili mradi wewe Mtanzania mwenzangu kuweza kufikia malengo yako. Naamini kila fursa ambayo nitakuwa naielezea hapa kwa kupitia misaada ya wataalamu mbalimbali utakuwa unapata idea na jinsi gani uanze biashara hiyo. Kama si mitandio, biashara ya kupiga picha, kama si biashara ya kupiga picha, biashara ya kufanya kuwekeza katika ardhi na ama biashara ya samaki na biashara nyingi ambazo nimewahi kuzielezea toka tunaanzisha channel hii hadi leo. Upo na mimi Salum Simba Fursa Mia Mia, na kusihi tu subscribe, share, like na comment channel yetu ya Fursa Mia Mia ama Kijiji Media. Leo hii kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuandalia mada ya jinsi ya kuuza ama ya kufanya biashara ya mitandio. Tunaamini kwamba wanawake asilimia ya 99 ya wanawake wanavaa mitandio, awe dini labda Muislamu ama Mkristo ama dini nyingine, lakini mitandio ni muhimu ili kuongezea urembo kwa mwanamke. Basi katika mitandio hii tutaelezea tu bei ambazo unaweza kununua bei ya jumla na ukaziuza mtaani ama ukaziuza chuoni ama sehemu yako ya kazi, ili mradi tu uweze kupata faida na kuendelea ama kusonga katika maisha. Mitandio kuna unaweza ukainunua Zanzibar ama Darajani ama ukainunua Dar es Salaam kwa maana Kariakoo, Tandika na Temeke, na pia unaweza ukaagizia nje moja kwa moja kupitia maagent mbalimbali, kwa mfano China, Dubai, India na ikaletwa hapa Tanzania. Kwa tathmini za upesi upesi, mtandio unaweza ukaununua shilingi 4,000, kuna mtandio wa shilingi 6,000, kuna mtandio wa shilingi 10,000. Kwa hiyo itategemea wewe tu na idadi unavyonunua. Kama unavyojua kwamba kila unavyonunua vitu vikiwa, yani ukanunua kwa jumla na idadi ya vitu kwa mfano mitandio mingi, manake na bei itapungua. Lakini utaponunua mitandio 10, manake utabeba kila mtandio shilingi 4,000, kwa hiyo mitandio 10 utanunua kwa shilingi 40,000. Lakini kama utanunua mitandio 100, manake unaweza kupunguziwa mpaka kwa shilingi 3,000 au 2,500. Hapo utaona wewe mwenyewe tofauti ya kununua bidhaa zikiwa nyingi na ukinunua bidhaa ambazo kwa idadi yake ndogo. Kwa maana hiyo ama kwa mantiki, unaweza ukafanya biashara mitandio. Mtu yoyote ukaanza na mtaji mdogo tu wa shilingi 50,000, 40,000 na ukaweza kuuza. Kwa hiyo kuna bei za kuuza direct na kuna bei za kukopesha. Kwa mfano unaponunua mtandio labda shilingi 4,000, unaweza ukakopesha mpaka shilingi 10,000 ama 12,000. Lakini tu ujue tu biashara kukopesha mara nyingi inakuwa na changamoto, unaweza ukalipwa ama usilipwe. Lakini unaponunua mtandio kwa bei labda ya shilingi 4,000, unaweza ukauza shilingi 7,000, 6,500, 8,000. Pia utatoa gharama zako za nauli, gharama za kuitangaza biashara yako. Kwa hiyo ili mradi tufikie malengo. Nimekuandalia kwa ufupi tu, na baadaye katika nitakuonesha picha mbalimbali za mitandio na bei zake, na wapi unaweza ukapata mitandio kwa urahisi, mitandio gani mizuri, quality. Unajua wadada wengine wanapenda mitandio pambe, ile quality maana yake na bei yake ni nzuri, lakini kuna wengine ile mitandio yote tu atopata, basi mtandio huo unamfaa, basi na wewe unaweza ukanunua tu ukawa. Na hisi cha muhimu zaidi ni kutambua wewe mwenyewe soko la watu wako walokuzunguka. Kama unauza Swahilini, hakuna haja kununua mitandio ya bei hali sana, manake unaweza ukanunua mitandio ukaiuza kwa shilingi 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, bado Swahilini wanaimudu hiyo bei. Lakini unaponunua mtandio labda ukanunua kwa shilingi 15,000 ili ukauza shilingi elfu labda 25, mtaani si watu wengi manake ambao wanaweza kumudu hizo bei. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi, zingatia sana wateja wako ni wa aina gani ili uweze kununua bidhaa zako. Kwa mfano mtu anakaa Masaki, manake lazima uwauzie watu vitu quality. Watu hawatizami quantity, lakini kama unakaa Mbagala kwetu sisi huko, lazima uzingatie quantity, usizingatie quality. Manake zingatia wingi si ubora, ama urahisi lakini si ubora. Lakini kwa sehemu ambazo wenzetu za ushuani, manake wanazingatia ubora na sio wingi ama urahisi. Na sasa utakuwa umenipata somo la leo la jinsi gani unaweza ukafanya biashara ya mitandio. Nimekuambia hapo awali biashara ya mitandio inalipa, watu wengi wanafanya, na kama huamini Jaribu kutembelea maduka mbalimbali yanauza mitandio kwa bei za reja reja, na pia nenda kasikilize bei za jumla, na baada ya kujua bei za jumla, fikiria soko lako litakuwa wapi, kama mjini ama vijijini, na tengeza mtaji wako. Panga mtaji wako kama wa 50,000, laki, 200,000. Baada hapo ingia sokoni mzee, kachukue mzigo wako kauze, kama umeamua kukopesha. Lakini tambua tu kukopesha ni changamoto sana, hivyo nashauri sana fanya biashara ya kuuza hapo hapo, mtu unampa on hand anakupa on cash. Ulikuwa nami Fursa Mia Mia Salum Simba, na kusihi share, subscribe, share, like na share na comment channel yetu ya Fursa Mia Mia. Bye bye.